Mikononi mwako Mungu wangu, Bwana ulokinga na mtetezi wa maisha yangu yote. Sina budi kukutumikia na kukusifu Mungu wangu, maana unasikiliza sala na maombi yangu. Natamani kukuimbia nyimbo nzuri na tamu zenye kupendeza, nikusifu Mungu wangu kwa ukuu ulionao kwa viumbe wako wote. Pokea maombi yangu na dua za watu wako wakuombao msaada.
Bwana utufundishe kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Leo tunayaangalia masomo ya Dominika ya 17 ya mwaka C wa Kanisa. Hii ni Dominika inayotupa nafasi ya kutafakari mojawapo ya nguzo muhimu sana katika maisha ya Mkristo, nayo ni nguzo ya sala. Somo la kwanza natuletea mazungumzo kati ya Mungu na Abrahamu. Katika mazungumzo hayo, Abrahamu anamshawishi Mungu. Anamshawishi aishushe hasira yake dhidi ya miji ya Sodoma na Gomora, asiangamize. Anamwambia Mungu, utaharibu watu wema pamoja na waovu? Anaongeza anasema, je, ukikuta katika Sodoma wapo watu wema 50, utauangamiza? Na Mungu anasema hapana, kwa ajili ya watu 50 sitauangamiza. Abrahamu anapunguza idadi. Anasema, je, watu wema wakiwa 45 utauangamiza? Na Mungu anasema sitaangamiza. Abrahamu anaendelea kupunguza na wanaendelea kuvutana hadi Mwenyezi Mungu anasema akikuta watu wema 10 hataangamiza mji huo. Anachokifanya Abrahamu ni sala. Ni maombezi yanayoyafanya mbele ya Mungu kwa ajili ya wakosefu. Katika maombezi hayo ya Abrahamu ni vizuri kuona namna ambavyo Mungu anamsikiliza. Mungu ambaye hapo awali ni kama alikusudia kuangamiza mara moja miji hiyo ya Sodoma na Gomora, kwa maombezi ya Abrahamu anakuwa tayari kubadili mawazo. Anakuwa tayari kuto kuiteketeza miji hiyo kama angekuta idadi hiyo ambayo Abrahamu alikuwa anaitaja. Hili ni somo basi ambalo linakuja kutufundisha kuwa Mwenyezi Mungu ni msikivu, anasikiliza maneno ya mwanadamu. Mungu anasikiliza sala za wale ambao wanamkimbilia. Sasa Mungu ambaye ni mtakatifu wa watakatifu na ndiye utakatifu wenyewe, ni kwa misingi gani anaweza kukaribiwa na mwanadamu ambaye ni dhaifu na kusikiliza sala yake? Mtume Paulo katika somo la pili anawaandikia Wakolosai na kutufundisha pia sisi kuwa ni kwa njia ya ubatizo ambapo mwanadamu aliyekuwa amekufa kwa sababu ya dhambi zake anafufuliwa pamoja na Kristo. Na ni kwa njia ya ubatizo mwanadamu huyo anapewa hadhi ya kuwa mwana sawa na Yesu mbele ya Mungu Baba. Na ni kwa sababu hii sisi tunapata huo ujasiri wa kumuita Mungu Baba. Na Yesu mwenyewe anapowafundisha wanafunzi wake sala, hilo ndilo neno ambalo anawaambia walitaje, yaani wamwite Mungu Baba. Yesu mwenyewe anapowafundisha wanafunzi wake sala, hilo ndilo neno la kwanza analowaambia walitaje, yaani anawaambia wamwite Mungu Baba. Na ndivyo ilivyo, Mungu ni baba yetu sisi na sisi tu wanawe. Katika somo la Injili, Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali. Anaitikia ombi hilo ambao tumelinukuu mwanzoni mwa kipindi hiki, ombi la Bwana utufundishe kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Tunafahamu kuwa baadhi ya wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wanafunzi wa Yohane Mbatizaji. Watakuwa wanajua namna ambavyo Yohane aliwafundisha kusali. Pia katika mazingira ya dini ya Kiyahudi, mazingira ambamo wote waliishi, watakuwa wanajua namna ambavyo Wayahudi walikuwa wanasali. Sasa wao ambao Yesu amekuja na upya mafundisho yake pamoja na upya wa maisha yao, sala yao inatakiwa iweje? Yesu anawafundisha sala ya Baba Yetu, lakini hapo hapo sala hiyo ni muhtasari wa namna ambavyo anapaswa kusali kila aliye mfuasi wa Kristo. Yesu anapoambia mnaposali semeni Baba yetu uliye mbinguni, tumekwisha eleza uzito wa hilo neno Baba. Ni neno ambalo linamweka Mkristo katika uhusiano wa Baba na Mwana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mkristo anaposali sala yoyote ile, anaalikwa kutambua kuwa kwa njia ya sala Anaingia katika mazungumzo na Baba. Sala kumbe ni uhusiano wa mtu na Baba yake aliye mbinguni. Inatuonyesha kuwa sala ya Mkristo huanza kwa kumtukuza Mungu. Jina lako litukuzwe. Ni Mungu anayestahili kutukuzwa, kuabudiwa na kusifiwa. Tunapomtukuza Mungu tunatambua ukuu wake juu yetu na juu ya yote tunayopitia. Wale vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego katika kitabu cha Danieli walipotupwa katika shimo la wanyama wakali na hata katika tanuru ya moto, sala yao ilikuwa ni moja tu, kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Paulo na Sila katika kitabu cha Matendo ya Mitume walipokuwa wamefungwa gerezani, usiku kucha walisali na kuomba, na sala yao ilikuwa ni moja tu, walimsifu Mungu kwa nyimbo. Baada ya kumtukuza Mungu, Yesu anaalika yule anayesali ajiweke chini ya mapenzi ya Mungu anaposema utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Hii ni kutambua kuwa Mkristo anaposali haweki kama kipaumbele kile anachotaka kumwomba Mungu, bali anaweka kama kipaumbele kile ambacho Mungu anataka kitendeke katika maisha yake yule anayesali. Mkristo aweke ombi lake lote mbele ya Mungu kwa kutambua kuwa kile ambacho Mungu atajibu kufuatia ombi hilo ndicho Mungu katika mapenzi yake ameona ni chema zaidi kwake katika wakati huo. Tunao mfano hai wa moyo huu wa sala katika Mama Bikira Maria na maneno yake ambayo alitamka kwa malaika akisema, mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena. Ni kutoka hapo mwombaji sasa aweke ombi kwa ajili ya mahitaji yake ya kimwili au mahitaji ya kiroho kwa ajili yake au kwa ajili ya wale wote ambao anawaombea. Mwisho, katika maneno utusamehe kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, Yesu anatufundisha kuwa sala inatuwajibisha. Inatuwajibisha kwenda kuishi msamaha. Inatuwajibisha kwenda kuishi fadhila na tunu zile ambazo tunazikiri katika imani yetu. Sala inapoisha ndipo hapo inapoanza.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Bwana alisema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda watakuwapo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, muhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu, huenda wakapunguka 5 katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua 5? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana humo 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, masomo ya Dominika hii ya 17 ya mwaka C wa Kanisa yanatupa nafasi ya kutafakari juu ya sala. Nadharia ya sala au mafundisho kuhusu sala si vigumu sana kuyajua. Changamoto inakuja pale ambapo tunatakiwa kutoka katika nadharia hiyo ya kusali na kuingia katika kuwa mtu wa sala, kutoka katika kujua nini maana ya sala na kuingia kuanza kusali, yaani kuitoa sala kichwani na kuiweka moyoni. Bila kufanya hivyo, sala ni ngumu na ni vigumu kudumu katika sala. Mtu ataanza kusali lakini atachoka mara moja na kuacha. Na wakati mwingine mtu anapoanza kusali ndipo hapo mawazo yanaanza kumwijia, na wakati mwingine vitu hivyo vya ambavyo ni muhimu ndio vinakuja wakati huo ambapo mtu anaanza kusali. Mtu anaishia kuahirisha sala, anasema nitasali baadaye. Watakatifu wengi wametufundisha kuwa namna nzuri ya kujifunza kusali ni kusali, na ni kusali kwa kufuata nyayo za wale waliofanikiwa kusali. Na mfano pekee tulionao katika kanisa, mfano wa yule ambaye alifanikiwa katika sala ni mama yetu Bikira Maria. Mama huyu anaitwa Malkia wa watakatifu wote, kwa maana ndiye anayewaongoza watu kufikia utakatifu, akiwasaidia kuishi Ukristo, akiwasaidia kuishi maisha ya sala. Katika matokeo yake mbalimbali, matokeo ambayo kanisa limekwisha idhinisha, Bikira Maria ametualika, amealika watu wote kusali, na hapo hapo yeye mwenyewe akiahidi kuwa mwombezi na msaada wa wote wanaotaka kumfuata Kristo kwa njia hiyo ya sala. Mwitikio sasa wa kanisa, mwitikio wa kujiweka chini ya shule ya sala ya Maria umekuwa ni kualika waamini wajiweke wakfu kwa Mama Bikira Maria ili yeye akushike mkono, akuongoze, akufundishe kusali. Ni kufuata kile ambacho Yesu mwenyewe alikifanya pale msalabani alipomkabidhi Yohane kwa Bikira Maria. Ni kama Yesu alikuwa anamwambia Yohane, ukitaka kuwa mfuasi wangu kamili, fuata nyayo za mama. Kumbe anayejiweka wakfu kwa Mama Bikira Maria anajikabidhi kwa mama huyu ili afundishwe naye, aweze kumweka yeye kama kielelezo cha kumfuasa Kristo kwa njia ambayo Bikira Maria mwenyewe ameifuata. Na ni kwa nia hii hii Papa Francisco mwaka huu alitualika kuweka wakfu ulimwengu mzima chini ya Mama Bikira Maria. Ninavutwa basi kushirikisha nawe ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News kuwa katika kupokea mwaliko wa Dominika hii, mwaliko wa sala, kujiweka tayari kujifunza kusali na kuwa Mkristo wa sala kwa kupitia maongozi ya mama yetu Bikira Maria. Kwa niaba ya Angelo Zaula na Shemasi Achilles Narsi Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.